Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Nimeambiwa ati Arsenal hold 10 man Chelsea. Is that statement correct kulingana na venye umeona game 1-1?
Kwanza let me ask you a question. Yellow mbili, red moja, sivyo? Caicedo amepata red. Arsenal walikuwa na yellow sita kwa uwanja. Tulikuwa na red ngapi? Unajua imekushinda kujibu.
Hiyo ni Cherera mathematics.
So unajua, let me tell you, Mr. Ronald. Saa zile player amepata yellow inapunguzanga confidence ya player kucheza kwa uwanja. Players wetu, almost all defenders walikuwa na yellow. Ukiangalia mid, wote walikuwa na yellow. So unajua saa zile uko na yellow, angalia someone kama Cucurella. Someone kama Cucurella. Cucurella alienda kapata yellow. Actually down yake ilienda ikarudi kabisa chini. Same ime apply to our players. Players wetu wengi wamepata yellow card, unaona? Na hiyo ndio imerudisha game yetu chini. Another thing, naweza sema yes, tumecheza 10 men. But 10 men, the difference between Arsenal and Manchester lazima ingekuwa hapo because nimesikia wanapiga midomo because kama tukuwa walikuwa less, si tulikuwa 11. Si tumetoka na kitu. Manchester wametoka na nini? Walitoka na nini? Walipigwa. So hiyo inamaanisha that sisi tuko level ingine tofauti na wao. So hiyo mdomo yenye wanaleta hawafai kutuambia. You understand? Another thing naweza sema Arsenal, ukiangalia defense yetu tulikuwa tuna lack stars players wetu. Someone like Saliba and Magalhaes ukiwa miss kwa defense, meaning coordination hiyo defense haingekuwa, because unapatanga hata Arteta, let's say wakiwa kwa uwanja, Arteta akitaka I mean kutuliza mmoja kwa bench lazima aweke mmoja, but ni ngumu sana Arteta chezange defense yake without all au watu kwa those two, lazima awekange mtu mmoja. So that's why naweza sema defense ya Arsenal ndio imeleta hizi vitu zote, but tutakuwa sawa, yeah.
Arsenal wamekuwa na upungufu kidogo kwa defense coming to this match baada ya Saliba kukosekana. But sasa now going forward, sidhani kama Arsenal ilikuwa na upungufu upande wa mashambulizi, lakini hawajakuwa very sharp kama venye tumewazoea before.
Unajua saa zile defense haiko, midfielders watasaidia. So ukiangalia Arsenal mid haijakuwa mzuri pia. Saa zile ukiangalia someone kama Declan Rice. Declan Rice ni mwenye anazoea akiwa na bola na anafikirianga mbele. But today umeangalia game yake, mostly alikuwa nyuma. Alikuwa anasaidia defenders kucheza mpira. So unapata mid, watu walikuwa na pressurize, but unapata kama Declan Rice ndo ako nyuma. So mid ilikuwa open. Wakikuja nyuma wanapata Declan Rice nyuma, na Declan Rice sema is not a defender. Now kuna mistakes zinafanyika. So naweza sema defense yetu haijakuwa mzuri, but ukiangalia mbele, unajua pia mbele attacking haiwezi kuwa poa kama nyuma ni mbaya because pressure iko nyuma. Na ukiangalia Chelsea waliingia na actually walikuja na mentality that hao watu ni speed, tunataka tuwapeleke na speed from the start. Actually walikuwa wanataka early goal. Chelsea walikuwa wanataka early goal. Hata I think hiyo first half imeisha, ingekuwa Caicedo kupata red, I'm sure some wangepata goal ya kwanza. But me, what I know, ingekuwa Caicedo kwa hiyo uwanja, tungekuwa watu 11 11, Arsenal wangefunga. Si hesabu yetu inakuanga ya watu 11, si ya watu 10. Hesabu ya Arteta ni ya watu 11. Saa zile umeenda umetoa mtu mmoja, umeharibu hiyo hesabu totally. Na hiyo si mimi sikuwa nataka Chelsea ipate red. Kwa sababu ukiangalia mchezo wa Arsenal, angalia Bayern. Bayern tulicheza nao first half ilikuwa chini. But second half tuliwapima. Sasa hii pia tulikuwa tunataka tupime, lakini ile kutoa mtu mmoja ina balance. Sasa ujui Cucurella atacheza wapi, ujui James sasa atawekwa wapi. Waliharibu calculation ya Arteta totally. Yeah.
Hii game ikija kuchezwa venye ilitangazwa kuwa referee Anthony Taylor ndiye ata officiate hii game, kila mashabiki upande wao walikuwa na mawazo yao because he's a very controversial guy when it comes to big matches like this one. Venye Anthony Taylor amehandle hii game, unaweza term aje performance yake kama referee?
Taylor, okay, to me I think ameref vizuri, amecheza neutral. And unajua some people wanasema that hiyo red ya Caicedo haikufaa kuwa yellow. But remember Caicedo before apewe red kuna warnings zenye alipewa, almost three warnings before abebewe hiyo red. But hata wewe ukiangalia mzuri ile kitu ile ni kama alikuwa anataka kuvunja Merino. Yeah, alikuwa anataka kuvunja Merino. Nikiongelea then another thing, mistake yenye nimeona nayo Taylor sana, yellow kwa mfuko yake, yani sijui yellow na mkono yake ziko karibu. Yani yeye bora mtu ameanguka chini ameshabeba.
Bora mmeruka juu, mtu akarudi chini akaanguka chini, ameshabeba. So yellow mistake ya Taylor anafaa kurekebisha. Yellow iache kuwa mingi sana karibu na mkono. Anafaa kuwa na warning. Peana mtu warning. Kuna yellow zingine tumepewa pata ndio imeturudisha nyuma. Lewis-Skelly ndiye ameingia. Seconds 18 ameshabeba yellow juu. Kushika tu mtu hivi. Unaona? So I think hiyo ndio mistake inaweza. But although amecheza ref, Taylor ameref neutral. Hakuna anything huge yenye amefanya that ame make that Arsenal imefunga ama Chelsea kafunga. Yeah.